इसमें तेरे खाता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारे प्यारे हो जाता तो दिल से नहीं पाता। इसमें तेरे खाता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारे प्यारे हो जाता तो दिल से नहीं पाता।
Asante, asante, asante. Kaljendra Varma, nyimbo nzuri kabisa kutoka India. Anasema Tere Gata, yote umeshapoteza, sina sababu za kuhuzunika. Kama ningekuwa nimezama kwenye penzi lako, basi ningekosa ustamilivu. Wengi wanasema nazungumzia mapenzi, love. Basi leo nakuletea hadithi nzuri na tamu ya kusisimua, inaitwa Raha Yenye Maumivu. Ni yule yule anayekusimulia siku zote, Dikata Bali Salito Ebangito Haga.
इसमें तेरे खाता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारे प्यारे हो जाता तो दिल से नहीं पाता। इसमें तेरे खाता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारे प्यारे हो जाता तो दिल से नहीं पाता।
Basi leo ndugu msikilizaji, umesikiliza hadithi hii nzuri na ya kusisimua. Tutaanzia katikati ya jiji la Arusha, ambao hadithi yetu inaanzia huko. Kama una moyo ambao unashindwa kuhimili hadithi yenye kuhuzunika iliyobeba majozi, basi nakusihi sana, hii hadithi ndiyo yenyewe iliyobeba majozi na mafundisho kuhusu mapenzi, au wengine mnasema mahusiano. Arusha ilikuwa na ubaridi sana kipindi hicho. Kila mmoja alikuwa na nguo nzito za kukabiliana na hali ya hewa, ila kwa wenyeji wa mkoa huu walikuwa na nguo za kawaida. Kwao ile hali ya ubaridi kwao ilikuwa ya kawaida tu siku zote. Nadhani ndugu msikilizaji unafahamu hali halisi ya baridi. Hata nguo walizovaa zilikuwa nyepesi, tofauti na mgeni wa mkoa huo. Basi hadithi yetu inaenda moja kwa moja katika hoteli ya New Arusha. Kila mmoja alikuwa bize na unywaji wa pombe na utafunaji wa nyama choma katika eneo hilo. Mmoja ya waliokuwa akipata moja baridi moja ya moto alikuwa mama mmoja hivi mwenye umri ulikuwa umekwenda kidogo, lakini kutokana na uwezo wa kipesa alionekana bado ni binti mbichi kabisa. Yule mama mmoja ni mfanyabiashara mkubwa, pia alikuwa ni mwanamke mwenye pesa nyingi sana pale Arusha. Alikuwepo kibiashara akiwa safarini nchi za Ulaya, basi akirudi hufikia katika hoteli hiyo kupata raha za dunia. Ni mkazi wa jiji la Arusha, ambao jiji hili limebeba kila aina ya malaa. Jiji la Mheshimiwa Lukuvi, hapo mwanzo lilijulikana kama jiji la Mheshimiwa Kandolo. Katika maisha yake alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 18, ambaye alikuwa ni kidato cha tano, moja ya shule za gharama nchini. Yaani nikizungumzia shule za gharama, nadhani ndugu msikilizaji unafahamu. Kwa muda huo hakuwa na mume. Baada ya kuachana mume wake kwa jeuri ya pesa, ilimpelekea kuachana na mumewe kwa kuona maisha ya ndoa ni utumwa ambao yalikuwa akimwendea mipaka ya kazi yake. Yaani alihisi kama akiendelea kuwa katika mahusiano ya ndoa basi anakosa kuwa uhuru. Basi mwanamama huyu toka achane na mumewe hakuwa na haja ya kuolewa tena na mwanaume yeyote yule, zaidi ya akili yake kuelekeza kwenye biashara ambayo ilimfanya hawe na uwezo mkubwa wa kipesa na kuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Biashara zake zilivuka mipaka nje ya nchi. Alijikuta muda mwingi akiutumia kusafiri kwa ajili ya biashara zake. Hata jina lake lilikuwa moja ya watu wenye uwezo wa kifedha jijini Arusha, kitu kilichomfanya asiwe na wazo la kuolewa tena na kuchukulia mwanaume ni kitu cha starehe tu kwake. Kutokana na kuwa na pesa nyingi, alipokuwa akishikwa na haja za kimapenzi, alimuonga mwanaume yeyote amtakaye, na amalizapo kustarehesha naye Kumpa ujira ambao alijua lazima utamfurahisha. Hakuwa na bwana maalum kwa kuogopa kuonewa wivu, kitu kilichomfanya kuwa na uhuru wa kufanya mambo yale bila kuingiliwa na mtu yoyote. Oh. Mama mkubwa kama jina lake maarufu jiji la Dar walivyokuwa wakimuita Mama Kubwa, akiwa jijini Arusha ambako alipita kufuatilia madeni yake akiwa njiani kwenda Uingereza. Baada ya kukusanya madeni yake alipanga kwenye hoteli ya New Arusha. Majira ya saa 1 usiku alijumuika sehemu ya vinywaji kupata moja moto moja baridi. Akiwa ametafuta meza ya pembeni, aliagiza bia yake ya Kasto ya kopo na kunywa taratibu, huku akifikiria safari yake ya asubuhi katika uwanja wa ndege. Katika uwanja wa ndege wa Kia alikuwa amepanga kuondoka na ndege ya saa 12 asubuhi ya shirika la Goofy Air. Pombe zilivyokuwa zikimzidi kumpanda, alijikuta akipata hamu ya kuwa na mwanaume kama kawaida yake. Alivutiwa na kijana mmoja aliyekuwa mhudumu upande wa uchomaji wa nyama, kijana ambaye alikuwa akimletea nyama. Wakati akiendelea kukata maji taratibu kama mamba mzee kwenye bwawa, wakati yule kijana akimletea maji ya kunawa, alijikuta anamuuliza kwa sauti kidogo ya kilevi, "Samahani kaka kijana, sijui unatoka kazini saa ngapi?" Kijana akamjibu, "Muda si mrefu kuanzia sasa watakuja kunipokea, wameshaingia hapa, najiandaa kwenda kuoga tu." Oh, sawa, alijibu huku akichukua kopo la bia na kupeleka kinywani. Kwani vipi? Kijana alihoji tena. Hapa Arusha unakaa wapi? Alimuuliza baada ya kumeza funda ya pombe. Akamjibu tena, Unga Limited. Umeoa? Akasema, maisha ya kuoa yapo wapi mama kubwa? Hela ninayo, hata hailingani na hali halisi ya maisha yangu. Mimi mwenyewe tu maisha yananipelekesha mchaka mchaka, huyo mwanamke nitamlisha hewa? Pole sana kijana. Sasa ni hivi, naomba kabla ya kuondoka tuonane, shika na hii hela, njoo na vinywaji, nipo chumba namba 33. Sawa kijana? Akamjibu, sawa mama. Yule kijana aliondoka kwenda kujiandaa kukabidhi kazi kwa wenzake. Wakati huo mama kubwa alimsindikiza kwa macho akijua kijana kasha nasa kwenye mtego wake. Mama mkubwa alibeba kinywaji chake kilichobakia na kwenda nacho chumbani kusubiri mtego wake kama utanasa, japo alikuwa na imani kwa 99%. Alipofika chumbani kwake alikwenda bafuni kuoga haraka haraka na kuvaa nguo nyepesi ya kulalia na nguo moja tu ya ndani. Alipulizia mafuta yenye harufu nzuri na kukaa mkao wa mamba majini wa kumvizia mwanadamu. Akiwa anamalizia kinywaji chake, alisikia mlango ukigongwa, moyo ulimpasuka. Alimkaribisha. Pita, mlango upo wazi kijana. Mlango ulifunguliwa na kuingia. Kusudiwa alipomuona aliachia tabasamu pana. Oh, karibu sana kijana. Asante mama kubwa. Alikuwa ameshikilia vinywaji alivyoagizwa na mama kubwa. Karibu, jisikie huko uhuru. Lolote utakalo, nina imani usiku wa leo utakuwa pamoja nami. Mama kubwa alisema huku akiachia tabasamu la jisikie huru. Hamna tabu mama kubwa. Usiniite mama kubwa, niite switi. Hamna tabu switi. Ukinifurahisha na wewe nitakufurahisha. Hautanisahau kama vile utakavyonifanya nisilisahau penzi lako. Umenielewa kijana? Kijana akuwa nyuma. Waliendelea kupata kinywaji huku wakipapasana hapa na pale, kila mmoja akajitahidi kumfurahisha mwenzake. Muda ulipotimia, kijana alitumia ujuzi wake wote kuhakikisha anamkata jimama kiu ya mapenzi. Mtanange ulikuwa mzito uliomfanya kijana wa watu hawe hoi kama dume la bata na kujikuta akipitiwa na usingizi mzito. Penzi alilopewa jimama lilimrusha akili. Kama isingekuwa safari, angeongeza siku za kuwepo Arusha ili kuendelea kukata kiu na kijana. Penzi ambalo anakumbuka alilipata wakati anavunja ungo.
Jimama aliamka alfajiri ili kuwahi safari yake. Wakati huo kijana alikuwa bado amelala ajitambui. Hakutaka kumsumbua, aliamua kumwachia pesa ambayo alijua itamsaidia maishani kwake na kumwachia ujumbe mfupi uliosomeka: Mpenzi Tino, nina imani jana ilikuwa siku yangu ambayo itakuwa ya kunikumbuka maishani mwangu. Penzi ulilonipa sijui kama nitalipata tena. Kama nilivyokuahidi, nami sina budi kukupa zawadi ambayo itakusaidia kusogeza siku. Baki salama, Mungu akijalia tutaonana. Ni mimi Mama Tedi. Alikiweka kile kipande cha karatasi na pesa taslimu shilingi 700,000 kwenye mfuko wa suruali wa kijana Agustino Timeway. Kisha alimpiga busu kwenye shavu na kuondoka kuwahi usafiri wa ndege uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Aliwasili kiwanjani nusu saa kabla ya ndege haijaondoka na kufuata utaratibu zote zilizomwezesha kukamilisha taratibu za usafiri, na saa 12 juu ya alama, mama kubwa au Mama Tedi aliaga anga ya Tanzania. Kijana Agustino Tamlwei au kama wengi wapendavyo kumuita Tino, aliposhtuka usingizini alishangaa kujikuta yupo peke yake kitandani. Alipepesa macho yake akijua labda jimama amekwenda kuoga, lakini alikumbuka jana alimweleza ana safari ya alfajiri. Aliona yule mama alimdanganya na kumkimbia hata bila kumwamsha, lakini alijipa moyo kuwa kuna chenchi ambayo akumrudishia mama kubwa wakati akimtuma pombe ambazo si chini ya 8,000. Alijua zitamtoa kwa asubuhi, lakini wazo lilimjia huenda yule mama amezichukua zile hela zilizomfanya aone siku ngumu kwake. Wazo lake la kwanza ni kwenda kuziangalia zile hela kama ziko au la. Alinyanyuka hadi sehemu aliyoweka suruali yake, kisha kilichomtia hofu ni ile hali ya suruali ilivyokuwa ni tofauti na yeye alivyoiweka. Alichukua suruali na kuingiza mkono mfukoni. Alishangaa mkono kukutana uzito. Alishika vizuri kilichokuwemo na kukitoa. Hakuamini macho yake. Zilikuwa pesa nyingi sana zilizozungushwa na karatasi ndogo nyeupe. Alizirudisha zile pesa mfukoni na kukisoma kile karatasi kilichokuwa na maneno matamu ambayo yalimfanya azitoe zile hela na kuzihesabu. Zilikuwa 700,000. Tino alishukuru Mungu kwa kweli. Unaweza kulala maskini na ukaamka tajiri. Ule usemi ulijidhihirisha kwake. Katika kitu alichokuwa akikitafuta maishani kwake ni kupata mtaji ambao utamsaidia maisha yake yeye katika kuhangaika. Aliomba siku moja apate 100,000 ya mtaji, lakini siku ile amepata 700,000. Alijua huo ndio mwisho wa kufanya kazi za kuajiriwa. Alipanga kukimbilia jiji la Dar es Salaam kuanzisha biashara ya mitumba. Agustino Tamilway baada ya kupata kiasi kile kikubwa cha pesa hakuwa na haja ya kupoteza muda. Aliamua siku ya pili kukimbilia jiji la Dar bila kuwaaga watu zaidi ya rafiki yake mkubwa Dani kuwa anakwenda Dar kujaribu maisha, lakini akumweleza kuwa ana pesa za kumfanya asiumbe kimaisha katika jiji hilo. Aliamini ndilo litakaloongoza kwa matumizi ya pesa, kila kitu kinanunuliwa mpaka uchafu. Aliondoka jiji la Arusha majira ya saa 12 na basi la Dar Express na kuwasili jijini majira ya saa 9 mchana. Hakuwa mgeni wa jiji, alikwenda kwa rafiki yake Philbert aliyekuwa anakaa Keko Mwanga. Kwa bahati alimkuta rafiki yake ambaye alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya plastiki. Hapo ndipo Tamley alipoanza maisha yake kwa kuulizia biashara gani zinazofaa. Alielekezwa na kuanza na biashara ya kutandaza chini mtaa wa Kongo. Alijikuta akipata faida kila kukicha na kufikia hatua ya kusajili watu kumuuzia biashara zake. Alijikuta akipata pesa zilizomfanya aongeze biashara zingine, ikiwa ni pamoja na kununua fremu ya kuuzia biashara zake zilizompa utajiri wa haraka sana. Wakati huo alikuwa ameshahama kwa rafiki yake Philbert.
na kupanga chumba chake mwenyewe maeneo ya Temeke Wireless. Miezi mitatu baadaye, jijini London, Uingereza, mabadiliko ya hali ya mama kubwa au Matedi yalimtia wasiwasi baada ya kupoteza siku zake kwa muda wa miezi miwili tu. Kilichomtia wasiwasi na kumfanya aende hospitali kuangalia afya yake, ajue ile hali ya kutokuziona siku zake inatokana na nini. Baada ya vipimo vyote, ilionekana mama kubwa ni mjamzito wa miezi miwili, kitu kilichomshtua na kuuliza mara mbili mbili, ni kweli usemavyo dokta? Kwa nini nikudanganye? Wewe ni mjamzito wa miezi miwili. Baada ya kusikia taarifa ile, ilimfanye arudishe kumbukumbu zake nyuma na kujiuliza ni mwanaume gani aliyekutana naye miezi mitatu nyuma. Jibu lilikuwa ni Tino, kwani ndiye anayekumbuka alikutana naye siku za hatari, lakini haikuwa na wasiwasi kwa kujua muda ule hawezi kuzaa tena. Toka afike jiji la London hakuwahi kutembea na mwanaume kwa kipindi cha mwezi mzima. Kwa kuwa alikuwa bize na masuala ya biashara, mara nyingi alipenda kufanya starehe baada ya kumaliza pilikapilika zake za biashara. Kama ujauzito ungekuwa mwezi mmoja angejua ameupata pale, lakini wa miezi miwili lazima alijua ameupata Tanzania, tena jiji la Arusha, na aliyempatia si mwingine ni Tamilway, yule mhudumu wa hoteli ya New Arusha. Pamoja na kupata mshtuko mkubwa, hakuwahi kujuta bali wala kufurahi, kwani baada ya miaka 19 toka ajifungue mtoto wake wa kike ambaye kwa sasa anakimbilia miaka 20, japo alikuwa na hamu ya kupata mtoto mwingine, lakini hakubahatika. Pamoja na kusaka kwa hudi na uvumba, lakini aliambulia patupu. Alitumia dawa za mwanga na kiza zote zilidunda. Pamoja na kujitahidi kubadilisha wanaume kila kukicha. Alijua Mungu alimpa mtoto mmoja wa kike. Hata hivyo alimshukuru Mungu kwa kumpatia mtoto wa kike, kwani wapo watu waliokosa kabisa. Ilikuwa ni furaha isiyo na kifani. Baada ya kupata uhakika kuwa ana ujauzito wa miezi miwili, aliamua kubaki Uingereza, ambako alipanga angekaa kwa muda wa kutumikia Marekani, ambako angeendelea kuutunza ujauzito wake karibu na hospitali kubwa duniani ili kuhakikisha ampotezi mwanaye. Aliogopa kurudi Afrika kwa kuwa wanawake walio wengi hupoteza watoto wao kwa sababu za kizembe. Hata mwanaye anayesoma high level alimwagiza amalizapo mtihani wa kidato cha 6 amfuate mama yake Ulaya. Basi ndugu unayenisikiliza, hadithi yetu imeenda hadi miezi 9 baadaye.
इसमें तेरे आता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारी प्यारी हो जाता तो दिल से नहीं पाता। इसमें तेरे आता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारी प्यारी हो जाता तो दिल से नहीं पाता।
Muda ulipofika alijifungua salama mtoto wa kiume. Alikuwa na afya njema. Alimpa jina la baba yake mzazi Maron. Baada ya miezi 6 ndipo aliamua kurudi jiji la Dar es Salaam. Siku aliyofika akupumzika, alikwea ndege hadi jiji la Arusha kumtafuta kijana Tamilway ambaye alimuona anafaa kuwa mumewe, japo kijana mdogo, kwa sababu penzi alichagui umri. Mama kubwa au kwa sasa analipenda aitwe Mama Maron aliwasili Arusha majira ya saa 10 jioni na kwenda moja kwa moja hoteli ya New Africa na kumuulizia Tamilway. Kutokana na muda mrefu kupita, aliwakuta wafanyakazi wageni. Walisema hawamjui, lakini alijaribu kutafuta wenyeji ambao nao walimjulisha kuwa hayupo, hata uondokaji wake ulikuwa ghafla, hivyo hawajui yupo wapi kwa muda ule. Majibu yale kiukweli yalimkatisha tamaa na kuamua kurudi jijini akiwa ameloa na kujiona kama mtu aliyepotelewa koti lake wakati wa baridi kali. Alijua huo ndio muda wake wa kutulia baada ya kumpata mtoto na kumtafuta mwanaume aliyemzalisha.
Kauli ya mwanaye siku zote ilimuumiza sana pale alipomuonya mama yake tabia ya kuchanganya wanaume vijana na wazee. Bora atafute mtu mmoja atulie naye, tena anayejiheshimu kuliko kurukaruka. Ipo siku watachangia mwanaume, watashinda kutazamana. Baada ya kupata ujauzito ule, alijua jawabu ya kilio cha mwanaye limepatikana, lakini siku zote kwa moja avae mbili. Alirudi Dar akiwa amechoka. Aliamua kumlea mwanaye kwanza. Hata baada ya biashara zake alisimamisha kwa ajili ya kumlea mwanaye ambaye alijua ndiye kichwa cha familia. Marlon alipofikisha miaka 2 alipelekwa shule ya kulelea watoto iliyokuwa nchini Marekani, ambako aliyempeleka ili yeye aendelee na biashara zake pamoja na kulipa hela nyingi, lakini alijua ndiyo sehemu iliyo salama ambako mtoto huyo atapata malezi na elimu ya hali ya juu. Okay, moja kwa moja twende katika jiji la Dar es Salaam. Kijana Tino Timely kama anavyofahamika, akiwa hana habari kuwa neema inamtafuta ya kukabidhiwa utajiri na mama kubwa, baada ya kutafuna mfupa uliowashinda wengi, naye kwa upande wake mambo yalizidi kumnyokea. Kwa muda wa mwaka na nusu alikuwa tayari ameshajenga nyumba mbili na kununua gari la kutembelea. Hakuwa yule mhudumu wa nyama choma tena, bali mtu maarufu jijini kwa kuwa na maduka ya kuleta vitu vya kisasa kutoka China na ughaibuni. Kila kukicha alibuni mradi mpya ambao ulimuongezea kipato na kujikuta naye anamiliki magari ya kusafirisha mizigo mikoani. Jina lake lilijengeka. Kila kukicha wengi walimuita Tell Me Way, sio tena Tammy Way. Pamoja na utajiri aliokuwa nao, hakuwa na mwanamke kwa kuogopa kuvurugwa akili na wanawake ambao siku zote aliwaona ni viumbe wenye vituko. Alipanga mambo yake yakishatulia, hapo ndipo atafute mwanamke atakayempenda kwa dhati, yeye kama yeye na sio utajiri wake. Basi tuko sehemu moja hivi ya chuo kikuu Mlimani jijini Dar es Salaam, au wengine wanapenda kuita Dizim. Msichana Gifti alikuwa na mawazo tele juu ya tabia ya kijana Kanus kumng'ang'ania kimapenzi. Pamoja na kumkatalia, alikuwa akimnyima raha kwa kumng'ang'ania kutaka urafiki naye. Kama sio tabia zake chafu zilizoenea chuoni za kubadili wanawake kama nguo, angemkubali, kwani hata yeye alimpenda kutokana na kuwa na umbile lenye mvuto kwa kiumbe yoyote wa kike. Kutokana na upendeleo aliopewa na Mungu, Kanusi kila msichana alimtaka yeye. Pale chuoni alikuwa ameshatembea na wasichana zaidi ya 10, tena wote wanajuana. Miongoni mwao ni rafiki zake wa karibu. Pamoja na kumkatalia, bado aliendeleza kumfatafata, kitu kilichomnyima raha. Gifti tatizo lile alimfikishia rafiki yake wa karibu anayeitwa Eliza juu ya kero za Kanusi. Eliza alimpa jibu jepesi kuwa ampe masharti kama kweli anampenda aende akapime HIV, na kama yupo basi ampe sharti la kutokuwa na msichana mwingine pale chuoni. Unafikiri Gifti lazima atatoa nje? Hapo ndipo utakuwa mwisho wa kukusumbua. Kweli wasichana nifanyavyo hivyo. Kama kawaida, Kanusi akuchoka kumfuata Gifti. Cha ajabu, mara nyingi anapomwita huwa asimami, lakini alishangaa kumwona Gifti akisimama kumsikiliza. Alijua huo ndio muda mwafaka, kwani alijiamini kumpata msichana yeyote anayekubali kumsikiliza sera zake. Baada ya kufika alimsalimia. Sasa hizi msichana mrembo mzuri, alimjibu. Nzuri tu mvulana handsome. Kauli ile ilimfanya Kanusi ajione kuwa ushindi umekuwa mwepesi sana na alivyotegemea. Alijua pangechimbika kutokana na msimamo wa Gift. Za masomo nzuri, sijui zako. Kwa kuwa nipo mbele na msichana mrembo kama wewe, lazima iwe nzuri. Nieleze ulichonisimamishia, naona umeanza na au. Unajua Gift, unautesa sana moyo wangu kila siku, hasa pale unapokataa hata kusikiliza kilio changu. Kanusi kama kawaida yake akaanza tenzi zake. Hicho kilio umewalilia wangapi? Gift alimuuliza huku akimpandisha na kumshusha.
Unajua Gift, sifa yangu imekuwa mbaya hapa chuoni kutokana na tabia za watu kunipakazia. Mazoea na wasichana imekuwa nungwa. Unajua nina damu ya kupata watoto wa kike, yani kupatana na watoto wa kike. Hey, haya tuachane na hayo. Ulikuwa unasemaje kaka? Hilo ndilo swali ulitakiwa kuniuliza mapema Gift. Nina imani sote tupo mwaka wa tatu, bado mwaka mmoja tumalize masomo yetu, na baada ya hapa kila mmoja anatakiwa kupata kazi kwa watakuwa ajiriwa. Kwa upande wangu swala la kazi sifikirii sana, kwa kuwa wazazi wangu wana kila aina ya utajiri. Ninachofikiria ni kujenga familia, kuwa na mke mwema ili anizalie watoto watakaofuata maadili mema wazazi wao. Nina imani ombi lako kama utalipokea kwa mikono miwili au kunipa jibu litakalohupa moyo wangu faraja la milele. Sijui mtoto mrembo unasemaje? Haya, ila nasikia hayo maneno umeyanukuu, kila mwanamke unakutana naye unamweleza hivyo. Ah, ni nani aliyemweleza maneno kama hayo? Mwaija, si ulimwambia tena hivyo hivyo? Ni kweli nilikuwa nina nia kweli ya kumwoa, lakini hakuwa mwaminifu, kitu kilichonipelekea tuachane. Najua ndiye mbaya wangu anayeeneza mambo ya kuongo ili kunichafua. Jina lake si kweli, sina sifa hizo. Kanusi alizidi kujitetea pamoja na maneno yake, lakini bado sikuamini. Hebu nifanye nini ili uniamini Gift? Hebu niambie. Oh, unataka nikuamini? Sawa, basi nikwambie kitu. Naomba tukapime HIV. Ha, ili weje? Ndiyo nikuamini. Ina maana nikikuletea cheti ndio utanikubalia? Ndiyo jibu jepesi. Basi tegemea jibu jioni ya leo. Sawa. Waliagana, kila mmoja alishika 50 zake. Taarifa zile alimfikishia rafiki yake Eliza. Nimemweleza kama ulivyonieleza. Ehe, alisemaje? Kwanza alishtuka, kisha akasema eti nikikuletea cheti ndo utaniamini? Thubutu, hatawahi. Unafikiri kwenda kupima malaria eh? Alikuwa anatafuta njia ya kuondokea. Najua umemkata maini, hakufati tena, niamini. Kama ni hivyo nitashukuru, maana alikuwa ni kero, yani kuniua na ukimwi, mwana wa mwenzie akafiri mbali huko. Hao hao vichangudua vyake vyenye tamaa. Sina tamaa ndogo ndogo, sina ninachokikosa kwa wazazi wangu, vile nipo peke yangu, mtoto wa kike kama jicho, nini nitake nikose? Majira ya saa 2 usiku, baada ya chakula cha usiku, Gift akiwa na Eliza alisikia sauti ya Kanusi ikimuita. Alipogeuka walikutana uso kwa uso. Vipi Kei, ule mzigo huu hapa, alisema huku akimkabidhi bahasha. Mzigo gani? Kwani asubuhi tuliongea nini? Nilifanyie kazi maneno yako na majibu ni haya. Ina maana ulienda kupima? Kauli ile ilimshtua Gift. Gift, nilitaka kukuonesha maneno yako uliyoyasema ya kunipakazia tu. Majibu yanasemaje? Nenda kasome mwenyewe. Nina imani kesho utanipa jibu zuri. Gift alipokea ile bahasha na kuelekea nayo chumbani kwake ili akasome. Alijikuta anapagawa hata kumpita shoga yake Eliza aliyekuwa akimsubiria pembeni. Shosti, mbona unanipita? Kuna nini tena? Kaniletea majibu, yanasemaje? Kanipa nikasome mwenyewe. Hatakuwa muongo, kanunua tu cheti. Hatawahi hivi, unafikiri kupima mchezo? Akasome umeme kichechecheche kama yule. Walikwenda hadi chumbani na kukisoma kile cheti kilichokuwa kinaonesha yupo safi alichopima Angaza. Sasa itakuwaje? Mwambie umwamini, ikiwezekana mwende wote. Na tukienda wote na akaonekana yupo safi itakuwaje? Na kuhakikishia hawezi. Eliza alimtia moyo Gift. Nitajaribu. Waliagana, kila mmoja alijiandaa na masomo ya usiku, lakini Gift hakuhudhuria, aliamua kulala. Asubuhi kama kawaida walikutana. Kanusi alimchanulia Gift tabasamu pana. Oh, mrembo, nina imani umelala njozi tamu zilizokufanya usikie uchovu ulipoamka asubuhi. Si kweli, mawazo yako tu. Nini tatizo? Kwa nini umenidanganya Kanusi? Kwa kugusi cheti ili uonekane mzima. Kwa nini unataka kuniua? Kosa langu ni nini? Kwani mapenzi ni lazima? Gift alianza kuporomosha machozi. Nafikiri baada ya Muumba ni mimi ninayejali maisha yako.
Kama uniamini, tuongozane na wewe mguu kwa mguu, twende wote tukapime ili uthibitishe watu hawanitakii mema tu. Kweli upo tayari twende sasa hivi? Nipo tayari mpenzi, popote unapoamini na daktari unemwamini, ili kuthibitisha nipo safi, nina nia kweli na wewe. Kauli ile ilikuwa kama kisu chenye moto kwenye siagi kwenye moyo wa Gifti, na kuona huenda yote aliyoyasikia ni uongo, kwa jinsi kila alichoambiwa na Eliza ilikuwa ni kinyume. Alijikuta akimkubalia kwa sharti la penzi lao liwe siri mpaka hapo watakapomaliza shule na kutangaza uchumba wao kabisa. Naye Kanusi alikubali kuilinda siri ya mapenzi kwa kulifanya penzi lao kuwa la siri. Tokea siku ile Gift na Kanusi walikuwa wapenzi. Mwanzo kweli ilikuwa penzi la siri, lakini siku zote mapenzi ni kikohozi, kuyaficha huyawezi. Ilikuwa siri, mwisho ikawa bayana, kila mmoja alijua penzi la Kanusi na Gift. Siku zote jasiri haachi asiri. Siku moja Gift alipigiwa simu na mtu mmoja hivi asiyemjua na kumwomba aende maeneo ya Sinza kwenye hoteli mpya iliyokuwa karibu na Rego. Ameonekana Kanusi akiwa na rafiki yake mpenzi kipenzi Eliza. Presha ikiwa juu, alikodi gari hadi kwenye ile hoteli na kwenda moja kwa moja chumba alichoelezwa. Alipofika alitaka kugonga, lakini akili nyingine ilimwambia ajaribu kufungua mlango. Alizungusha kitasa, mlango ulitii amri na kufunguka. Alijitoma ndani. Picha aliyoikuta ilimfanya asiamini macho yake. Yalikuwa ni kweli, Kanusi na shoga yake kipenzi Eliza walivunja amri ya sita. Cha ajabu, pamoja na kumuona, waliendelea kufanya mchezo wao mchafu bila kuwa na hofu jambo lolote, kitu kilichomfanya Gift kushikwa na kigugumizi na kuanguka chini na kupoteza fahamu. Gift alipozinduka alijikuta akiwa amelala chini peke yake ndani ya chumba cha gesi, hapakuwepo na Kanusi wala shoga yake Eliza. Alijinyanyua na kukaa kitako akiwaza nini kilichomtokea. Hapo ndipo kumbukumbu zilipomrudia. Alianza kulia kilio cha sauti ya chini na kujilaumu kwa kukubali kuwa mpenzi wa mtu aliyemjua tabia zake japo alikuwa hajawahi kumuona. Lakini sifa zake pale chuoni zilikuwa ni mbaya mno. Kweli aliamini wanaume wana lugha tamu za ushawishi ambazo huwa kama kisu cha moto kwenye bonde la mafuta ambacho ukata bila tabu wala kutumia nguvu. Pamoja na kweli Kanusi kuwa malaya wa kiume, kilichomuumiza ni ile hali ya kumkuta shoga yake ambaye alimsisitiza asimkubali kuwa mpenzi wa Kanusi kwa kusema huenda ni mwathirika wa ukimwi. Lakini ajabu ni yeye huyo huyo amemkuta akiwa na huyo aliyemuita mwathirika. Alijikuta akijishangaa kuendelea kuwepo pale tena kuendelea kulia, heri aondoke ili arudi chuoni kuliko kuendelea kuwepo pale. Alijinyanyua pale chini ili aondoke mle ndani ya chumba kwa chumba cha wageni. Gift alitoka ndani ya geti ya Lombo akiwa amechanganyikiwa. Alikuwa akitembea lakini hakuwa yeye. Alijiuliza ni nani aliyempigia simu na alikuwa na maana gani kumpigia simu ile. Bila kujielewa, alijikuta akitembea katikati ya barabara bila kujua kama yupo katika hatari ya kugongwa na gari. Agustino Tamley aka Tell Me Why akiwa katika mwendo wa kasi huku akiongea na simu yake kiganjani. Katika maongezi yake yalimfanya akili yake ihamie kwenye maongezi ndani ya simu. Aliponyanyua macho, Hamadi mbele yake alikuwepo msichana ambaye alionyesha wazi amechanganyikiwa. Alijikuta akitumia uwezo wake wote kumkwepa yule msichana ambaye alionekana amechanganyikiwa. Alijikuta anafunga breki huku akiuma meno mpaka tairi za gari ziliinuka kwa kujiburuza. Alifanikiwa kufunga breki, lakini gari iliserereka kutokana na mwendo mkali na kumpiga kikumbo Gift na kumtupa mbali kidogo. Tell Me Why aliteremka kwenye gari na kumkimbilia Gift ambaye alikuwa ameanguka chini, damu zikimtoka kichwani na alikuwa amepoteza fahamu. Alimchukua haraka haraka kabla watu hawajakuwa wengi na kumuingiza kwenye gari lake. Kwa haraka aligeuza gari na kumwaisha hospitali ya TMJ iliyoko Mikocheni ambako ndio anatibiwa yeye.
Alipomfikisha haraka haraka alichukuliwa na wauguzi na kukimbizwa hodi tayari kwa huduma. Tell me why. Alikutana na Daktari Eliudi na kumweleza sababu ya ajali. Ina maana mgonjwa hakuwa na jamaa au ndugu? Daktari aliuliza. Kwa kweli sijui, kwa sababu baada ya kujitahidi kumkwepa na kumbuka bodi ya gari nilichokuwa nikimwaisha hospitali ili kuokoa maisha yake, zaidi ya hapo sijui. Pole sana, ni hali ya kawaida ambayo huwakuta watu wengi, lakini wewe umeonyesha moyo wa ujasiri na huruma. Mara nyingi watu wanapotokewa na tukio kama hili hukimbia na kumwacha mgonjwa bila kujua hatima yake. Unajua nini Mr. Eliudi? Mara nyingi sababu ya madereva kukimbia husababishwa na wananchi wanaojiita raia wenye hasira kali. Wao wanachojua ni kila ajali ni uzembe wa dereva. Baada ya ajali humwangushia kipigo dereva bila kujua ni yeye huyo mwenye usafiri anaweza kuokoa maisha ya huyo mgonjwa kwa kumwaisha hospitali. Ni kweli umeongea neno moja zuri sana, lakini nimegundua wengi ni wezi ambao hutumia nafasi ile kumuibia dereva chochote kilichokuwemo kwenye gari. Sasa Mr. Tell Me Why, wacha nimshughulikie mgonjwa wako kwa sababu nimewaachia kazi ya kuchukua vipimo wale manesi wa awali ili kujua ameumia kwa kiasi gani. Daktari Eliudi alikwenda kumwangalia mgonjwa na kuangalia vipimo na kumwacha Mr. Tell Me Why akiwa amejinamia kwa mawazo na kujiuliza maswali mengi juu ya mgonjwa na hali yake. Alijikuta akijiuliza alikuwa anatoka wapi na kwa nini alikuwa akitembea katikati ya barabara. Ilionyesha alikuwa amechanganyikiwa. Alimwomba Mungu amponyeshe upesi na majeraha yake yasiyo makubwa. Aliamini kikumbo kilichompata huenda maumivu yake yasiyo makubwa. Akiwa ameinamisha kichwa, alishtushwa na sauti ya Dr. Eliudi. Mr. Tell Me, vipi? Naona tukio limekuchanganya sana. Sauti ile ilimfanya nyanyuke kwa haraka haraka na kutaka kujua hali ya mgonjwa. Vipi dokta, hali ya mgonjwa ikoje? Tuliza mukali Mr. Dokta, ni vigumu kutulia kutokana na roho ya mtu bila kutegemea, lazima uchanganyikiwe, asije akaa amekufa. Vipi hali yake? Tuliza mukali, hali ya mgonjwa sio mbaya. Ho, asante Mungu, ningekuwa mgeni wa nani? Kibaya zaidi hata ndugu zake siwajui. Ila oh dokta, ila nini tena? Punguza mukali Mr. Tell Me, kila kitu kitakuwa sawa, ila nilitaka kueleza kuwa hali yake si mbaya, ni majeraha madogo, sio makubwa ya kutisha, japo la kichwani ni kubwa kidogo, lakini halihitaji kushonwa bali kufungwa dawa tu. Ho, afadhali. Mr. Tell Me Why alishusha pumzi ndefu kisha alisema, Mr. Eliudi, naweza kwenda kumuona mgonjwa wangu? Mara hii ameshakuwa mgonjwa wako wakati umemwokota njiani? Hapana, kwa sasa ni mgonjwa wangu mpaka hapo nitakapomkabidhi kwa familia yake. Ni kweli unaonyesha jinsi gani ulivyo na utu wa kuwajali wanadamu wenzio. Sasa naweza kwenda kumuona? Hapana, kwa leo itakuwa ngumu kwa kuwa muda huu amelala. Baada ya kumpatia dawa za maumivu zilizompa usingizi ili kumfanya apumzike, hata atakapoamka atakuwa hana maumivu makali. Kwa hiyo mimi unaniambiaje? Wewe nenda tu uendelee na shughuli zako kama kawaida, ila kesho nina imani ukija utamkuta. Nina imani kama atakuwa ana tatizo lingine hatutamruhusu kesho. Daktari, mbona haraka? Si unajua ajali kuna mambo hujificha. Kwa nini asikae hata wiki ili kuangalia afya yake kwa umakini mkubwa? Ni kweli, lakini kuna gharama zingine hazina umuhimu. Bora ukamuuguzie maumivu nyumbani kwao. Kama atajisikia vibaya anaweza kurudi. Mr. Eliudi, pesa kwangu sio tatizo. La muhimu ni hali ya mgonjwa. Vile vile hatujui hali yake kimaisha. Huenda kwao hali ya kimaisha sio nzuri ambayo itasababisha apate shida ya kujitibu. Huoni kama tutakuwa tunamuongezea mzigo? Mimi sina neno na kusikiliza wewe tu. Kama nilivyokueleza, hatulie kwa muda wa wiki nzima. Oh, basi kesho kama kuna mabadiliko nitakujulisha kwa njia ya simu. Waliagana dokta na Eliudi na kuendelea na mambo mengine. Hata safari yake ya Kibaha aliahirisha na kurudi nyumbani kwa mapumziko. Aliona mbele kuna mkosi. Basi katika hospitali ya TMJ, hospitali ya Mikocheni pale, Gifti baada ya kuzinduka alishangaa kujikuta akiwa hospitali amelazwa kitandani. Alijiuliza pale amefikaje, na alipojaribu kujigeuza alihisi maumivu makali.
Sehemu za mbavu na mwili wote ulikuwa ukimuuma. Alipopeleka mkono kichwani, alikutana jeraha lililokuwa limefungwa. Gift alitahari na kujiuliza nini kilichomsibu mpaka kuwa pale katika hali ile. Alipojaribu kurudisha kumbukumbu, alikumbuka kitendo alichotendewa na Kanusi na shoga yake mpenzi Eliza cha kumsaliti. Lakini kumbukumbu zake zilimjulisha kuwa baada ya tukio lile aliondoka na kudondoka chini, na kilichoendelea hakujua. Alipozinduka alijikuta akiwa chumbani peke yake, na wasaliti wake hakuwaona, walikuwa wameshaondoka na kumwacha ndani. Lakini baada ya hapo hakumbuki nini kilichoendelea mpaka kujikuta pale. Wazo lilomjia, huenda Kanusi alimpiga. Huenda nilifanya fujo zilizopelekea wanipige. Lakini mbona sikumbuki kama nilifanya fujo zilizonipelekea mimi kupigwa au hapana. Lakini nina uhakika sikufanya lolote zaidi ya mimi kuanguka chini, au nilipata nguvu kuamka tena kuanzisha fujo kweli? Ni jambo la ajabu, sijawahi wala sitawahi kupigana mapenzi, japo huwa naumia moyoni, lakini sitopigana kisa ni mapenzi. Basi itakuwa mara yangu ya kwanza. Na nani aliyenileta hospitali? Na hii ni hospitali gani? Oh, TMJ, alisema vile baada ya kuona nembo yake kwenye pazia za madirisha. Akiwa katikati ya lindi la mawazo, alishtushwa na sauti ya mlango wa chumba alicholazwa ukifunguliwa na kuingia muuguzi akiwa na tray iliyokuwa na dawa. Aliachia tabasamu pana baada ya kuona mgonjwa amepata fahamu, alimsogelea na kumjulia hali. Pole sana dada. Asante, Gift alijibu kwa sauti ya chini. Unaendeleaje? Bado. Pole sana, lakini una mabadiliko makubwa na ulipoletwa. Kwani nilikuwa kwenye hali gani? Ulikuwa hujitambui na damu zilikuwa ni nyingi zilizotushtua, lakini baada ya kukupa matibabu ya haraka na vipimo vya awali ilionyesha hukuwa na jeraha kubwa, na vipimo vilionyesha hujaumia sana. Dada yangu, sijaumia sana wakati mwili wote unaniuma kama kidonda. Huo ni msukumo wa gari. Una bahati ukugongwa na gari, bali ni msukumo inavyoonyesha dereva ajitahidi kufunga breki, lakini kwa vile ilikuwa kwenye kasi, utelezi ulisababisha gari likukumbe na kukutupa kwenye mtaro. Yaani nesi, unataka kuniambia nimegongwa na gari? Gift alishtuka. Ina maana hukujua kilichotokea hapa? Hata moja sina, nashangaa kujiona niko hapa. Kwani wewe ulikuwa wapi mpaka ajali hii inakupata? Sikumbuki, ila wacha, haina umuhimu. Ni nani aliyenileta hapa? Kuna kaka mmoja mfanyabiashara maarufu jijini ndiye aliyekugonga na ndiye aliyekuleta hapa. Yeye yupo wapi? Lazima nimshtaki. Unachekesha. Yaani badala ya kumshukuru mtu kwa kugonga na kukimbiza hospitali tena ya gharama, tofauti na madereva wengine wakisha kugonga ukimbia au ukupeleka hospitali ya wilaya na kukuachia huko, lakini kaka huyu alionyesha kuchanganyikiwa na hakuwa tayari kuondoka mpaka ajue hatima hali yako. Mpaka alipoeleza kuwa anaendelea vizuri ndipo aliporuhusiwa kuondoka na kueleza atarudi kesho. Simu yangu iko wapi dada yangu? Kwa kweli hatujui. Tulikupokea ukuwa na kitu chochote. Inawezekana aliyenigonga ameniibia. Sidhani mtu mwenyewe hujamuona, sio mtu wa njaa. Hawezi kuchukua simu yako. Simu yenyewe unaijua nimenunua milioni 1.5. Hata tatu, si kwa Tell Me Why. Tell Me Why una maana gani? Ndio jina lake huyo mfanyabiashara. Ni maarufu sana, nashangaa wewe umjui. Una simu? Ndio. Naomba nimtaarifu mama. Kwani mama yako ni nani? Mama Teddy au mama kubwa? Yule mfanyabiashara maarufu ndiye huyo huyo. Okay. Simu hii hapa, mpigie. Gift alipokea ile simu na kumpigia mama yake. Halo mama, nipo hospitali, nimepata ajali. My God, hospitali gani? Una hali gani mwanangu? Mama kubwa alichanganyikiwa. Mama, punguza presha, nipo TMJ, lakini hali yangu sio mbaya, ni majeraha madogo madogo. Okay, nakuja sasa hivi. Mama Teddy alikata simu. Asante anti kwa msaada wako. Gift alimshukuru muuguzi kwa msaada wa simu. Ni kawaida yetu wanadamu kusaidiana, usihofu kwa hilo mdogo wangu. Nashukuru, naomba basi nikuchome sindano. Gift alijitayarisha kuchomwa sindano.
Baada ya kuchomwa sindano, muuguzi aliondoka ili kumwacha apumzike. Kabla hajampumzisha mwili baada ya kudungwa sindano, mama yake aliingia huku akitweta. Vipi mwanangu, upo salama? Akamwambia, nipo salama mama. Ilikuwaje? Ni ajali kama ajali zingine, hata kukuelezea nashindwa, lakini namsifu dereva kwa kujitahidi kuokoa maisha yangu, vile vile kuwa na roho ya kibinadamu ya kunikimbiza hospitali. Huyo dereva yupo wapi? Ukweli mama sijamuona, ila nimeambiwa baada ya kunileta hakuondoka mpaka alipoelezwa hali yangu inaendelea vizuri, lakini nasikia ameahidi kuja kesho kunijulia hali yangu. Chuoni umewajulisha umepata ajali? Nitawajulisha wapi? Simu sina mama. Na kweli simu yako ipo wapi? Hata sielewi. Ndio nasubiri huyo kaka, labda ameniwekea. Basi wacha nimpigie simu chuoni kwenu ili wajue upo kwenye hali gani. Sawa mama. Mama Gifti alimpigia simu mkuu wa chuo kumjulisha matatizo aliyomkuta mwanaye. Naye mkuu wa chuo alisema atawajulisha wote. Aliamua kwenda kumuona daktari mkuu Mr. Eliudi ili ajue hali ya mwanaye. Mama kubwa au Mama Teddy, ukipenda mwite Mama Gifti, baada ya kutoka kwa mwanaye na kuelekea kwa daktari,
इसमें तेरे आता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारी प्यारी हो जाता तो दिल से नहीं पाता। इसमें तेरे आता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारी प्यारी हो जाता तो दिल से नहीं पाता।
alipishana mlangoni na kijana mtanashati aliyekuwa ameshika mfuko uliokuwa na vitu vingi pamoja na kadi na ua mkononi. Hakujali, aliendelea kwa daktari. Yule kijana aliingia kwenye chumba cha Gifti na kumkuta Gifti akiwa anakula ndizi alizoletewa na mama yake. Alipomuona kijana mtanashati akiingia na chumba chote kubadilika harufu ya ndani na kunukia manukato ya gharama ambayo aliyakumbuka alishawahi kutumia mama yake siku za nyuma, na kumwambia ni manukato ya gharama, nchi za Afrika hayapatikani, ni wachache wa kuyanunua. Karibu kaka. Asante, nina imani wewe ni mgonjwa wangu. Kwani wewe ndiye uliyenigonga? Gifti aliacha kula na kumtazama yule kijana aliyekuwa amependeza kwa mavazi yake na nywele zake, muonekano wake mbele za watu. Shingoni alikuwa na mkufu mnene wa dhahabu. Hapana, sijakugonga, bali gari lilikusukuma kidogo. Ndiyo mimi. Karibu, tunakula. Asante, kwanza pole. Vipi hali yako? Kiasi si jambo, sio kama jana. Inaonekana jana ulikuwa umechanganyikiwa. Shemeji alikuwa amekuuzi nini? Wala matatizo ya kidunia kakaangu. Umeolewa? Hapana, nasoma. Wapi? Chuo Kikuu Mlimani. Oh, kumbe naongea na msomi. Gift aliguna tu. Sasa mrembo, nina imani familia yako imeshapata taarifa. Ndiyo, tena mama yupo. Oh, kumbe mama naye mama mkwe ameshakuja. Vizuri. Sasa ni hivi, wacha niwahi, ila kesho nitakuja na kujua nini cha muhimu ili kuhakikisha unarudi katika hali yako ya kawaida. Sidhani kuwepo hadi kesho. Nasubiri mama atakuja aniambieje. Sio mbaya, chukua hii kadi yangu ya shughuli zangu, tutawasiliana, sawa? Na nitakuja kukutafuta chuoni. Nakaribishwa. Karibu, lakini naomba umsubiri mama akuone. Hapana, hapana na kweli. Gifti, oh, una jina zuri, inaweza kuwa zawadi yangu. Gifti hakujibu, alitabasamu tu. Okay. Gifti, tutaonana, msalimie sana mama. Kwa vile una kadi yangu, nitafika nyumbani au chuoni kukujulia hali. Una simu msomi? Kauli ile ilimshtua Gifti wakati yeye alikuwa akijipanga kuulizia simu yake, ilibidi ajibu. Nilitegemea labda wewe jana ulichukua. Hivi nilikuwa najiandaa kukuuliza. Oh, pole sana. Inawezekana watu walichukua baada ya ajali. Simu yangu ilikuwa gharama kubwa. Kwani ilikuwa ni ya shilingi ngapi? 1.5 milioni. 1.5 milioni zote unanunua simu? Alininunulia mama alipokwenda nje kibiashara. Usihofu, nitakupa pesa sasa hivi ili akija mama umpe akakununulie. Tell me, alimpa Gift 2 milioni taslim na kumuaga huku Gift akisisitiza amsubiri mama yake arudi ili amuone. Lakini Tell me alimuomba radhi siku nyingine. Aliondoka na kumwacha nyuma Gift akimsindikiza kwa macho.
Gift alikuwa anaona kama njozi ya mchana na kuona watu wana pesa za mchezo. Mtu kumwambia kiasi kikubwa cha pesa kiasi kile, lakini hakuteteleka wala kuguna. Alijiona mpumbavu pale alipomsikia kamchukulia simu yake. Akiwa bado akizihakiki zile pesa, mara mama yake aliingia na kumkuta akiwa bado amezishikilia mkononi. Alishangaa kuziona, wapi ulibidi amuoje mwanaye. He, mwenzetu, pesa zote hizi umezitoa wapi? Kanipa yule kaka aliyenigonga. Za nini? Za simu yangu. Ulimdai? Hapana, ila alipokuja aliniuliza kama nina simu ili tuweze kuwasiliana, kujua hali yangu. Ndipo nilipomweleza kuwa simu yangu imepotea siku ya ajali. He, ikawaje? Basi aliniuliza simu ni aina gani na dukani inauzwa shilingi ngapi. Nilimwambia milioni 1.5. Nilishangaa anafungua mkoba wake na kunipa hela hii. Kwa nini usikatae? Mama, kuna mtu anakataa pesa kweli? Wewe utulie nyumbani kwa ajili ya pesa. Tena sio ananionga bali ananilipa simu yangu. Sio hivyo mwanangu. Unajua mtu aliyejitolea kuokoa maisha yako kukuleta hospitali yenye gharama kama hii. Kitu kingine cha ajabu, bado amekuja kukujulia hali na kadi ya pole na maua amekuletea pamoja na matunda. Pesa ni nini mwanangu? Kwa nini nisingemwambia kwamba nitakununulia mimi? Mama Gift hakufurahishwa na kitendo cha mwanae kumlipisha simu. Lakini mama, mimi sijamdai, amenipa mwenyewe. Oh, okay, tuachane nayo. Ehe, huyo kijana yuko wapi? Nina imani umepishana naye, alikuwa na haraka sana, amepigiwa simu. Kwa nini ukunihitajia nikaja kumjua? Inaonyesha ni kijana mwema mwenye roho ya huruma. Mama, nimemsihi sana kusubiri. Alikubali, lakini kuna simu amefanya aondoke haraka, lakini kanipa business card, kama nikinunua simu nimjulishe. Itakuwa vizuri, nitamwalika chakula cha jioni utakapotoka hospitali. Itakuwa vizuri mama, yule kijana wa ajabu sana, ni mpole na mcheshi. Vile vile nimeambiwa ni mmoja wa wafanyabiashara maarufu sana. Pesa sio kigezo, tabia ni moyo wa mtu. Mama Teddy alikatishwa na odi iliyokuwa ikigongwa. Karibu, ingia, Mama Teddy alikaribisha. Mlango ulifunguliwa, alikuwa ni mkuu wa chuo aliongozana baadhi ya wanafunzi. Miongoni mwa wanafunzi alikuwepo shoga yake Eliza. Gift alipomuona moyo ulimpasuka akitamani ammeze kwa kumuona ni adui namba moja. Lakini alificha hasira yake. Angekuwa peke yake angemfukuza kama mbwa mwizi. Lakini ndio hivyo tena, yupo mbele ya mkuu wa chuo na mama yake na wanafunzi wenzie. Hakutaka siri yao kila mtu aijue. Baada ya kumpa pole, mkuu wa chuo na wanafunzi waliagana kuondoka na kumwacha Mama Gift na mwanaye. Mama Gift aliingia mjini kwa ajili ya shughuli zake za kibiashara na kumwacha mwanaye akiwa amepumzika hospitali. Gift akiwa amefura kwa hasira baada ya Eliza kuja kumsanifu, alijikuta akijiapiza moyoni kuwa akitoka salama atahakikisha anamshikisha adabu. Akiwa katikati ya mawazo, mlango uligongwa. Aliacha kuwaza na kumkaribisha. Pita ndani. Mlango ulifunguliwa. Aliyeingia alimfanya Gift azidishe hasira na kujikuta akibwata kwa hasira kwa sauti ya juu. We mbwa, umerudi kufanya nini? Alimfokea Eliza aliyerudi kuomba msamaha. Najua nimekukosea rafiki yangu, naomba unisamehe shoga yangu. Nilikuwa na kuona rafiki, kumbe mnafiki mkubwa. Umemfuata nini? Au ulifikiri nitakufa? Nenda kamwambie mpumbavu mwenzio kuwa sijafa na wala sitapungukiwa na kitu. Najua utasema hayo yote moyoni mwako. Una haki Gift, shoga yangu. Najua huwezi amini. Kanusi alinitongoza tokea zamani na aliniahidi vitu vingi kama nitamkubalia. Nilimkatalia kwa kuhofia ana ukimwi kwa kutembea na wasichana wengi. Nilijua wewe ndiye utakayekuwa mkombozi wetu, lakini ulipokubali kuwa naye na kunihakikishia yupo salama, nikawa sina jinsi ya kukubaliana na matokeo yake. Lakini tulifanya kwa siri, sijui ni nani aliyevujisha habari zetu. Lakini Gift, lazima nikuambie ukweli, mimi nimemkubali Kanusi kwa sababu maalum. Si unajua nadaiwa vitabu vya thamani ya 400,000. Hizo pesa nitazitoa wapi rafiki yangu? Nilikuwa tayari kujidhalilisha kwa ajili ya umaskini wangu. Mara ngapi umeahidi kunisaidia lakini umenirusha. Ni kweli nimekukosea, lakini japo unajua umepata, lakini pale hakuna kitu. Kibaya zaidi shoga yangu, wewe unakuwa umefika, lakini mwenzio mchezo wake ni kumchezea mwanamke na kumwacha. Eliza alijitetea huku machozi akimtoka. Hiyo pesa amekupa? Gift alimuuliza Eliza akiwa amepunguza hasira. Alinipa kabla kumvulia nguo zangu.
Pole, japo bado moyo unaniuma, lakini sina jinsi. Najua jinsi maisha yako yalivyo magumu, yalivyopelekea kujirahisisha. Kumbuka hiyo sio dawa. Wapo wanaume sampuli ya Kanusi wanaotumia kutuchezea sisi wanawake wenye tamaa fedha au wale wenye maisha duni kwa kutoa misaada yenye malipo ya ngono. Siwezi kukulaumu sana, ila kama usingekuja kuniomba radhi, kuna kitu nilipanga kukufanyia ambacho usingesahau mpaka unakufa. Mshenzi wewe. Huwezi amini, toka siku ya tukio sina la. Namshukuru Mungu upo katika hali nzuri. Ila Gift, japo nimefanya mapenzi na Kanusi, sikufanya kwa ridhaa moyo wangu. Lakini moyoni mwangu nina kisasi kikubwa juu ya udhalilishaji wa mwanaume sampuli ya Kanusi. We, mwache, dawa yake inachemka. Inatosha, inatosha Gift. Moyo unaniuma kwanza, kudhalilishwa kwa umaskini wangu, pili, kukutanishwa na rafiki yangu kwa ajili ya pesa zake. Baada ya kusema yale, Eliza alianza kulia, kitu kilichomfanya Gift anyanyuke kitandani na kwenda kumbembeleza. Pole sana rafiki yangu. Gift, inauma, umaskini huu utaendelea kutudhalilisha mpaka lini? Najua na kuahidi kukusaidia, lakini rafiki yangu, najua mimi nimeumia, lakini wewe umeumia mara mbili kwa vile hukufanya kwa ridhaa moyo wako tofauti na mimi. Gift alisahau yale na kumtia moyo Eliza aliyekuwa akilia kwa majuto. Ilikuwa siku ya Jumapili, Gift akiwa na shoga yake ambaye shuleni wapambe waliwabatiza kama wakewenza kwa ajili ya kutembea na mwanaume mmoja. Kwa vile msimamo wao ulikuwa mmoja wa kumkomoa Kanusi, hilo alikuwashtua. Walikuwa na siri nzito ndani ya mioyo yao. Wakiwa wanajisomea chini ya mti, kwa mbali ilisimama gari moja la kifahari aina Range Rover ya rangi nyeusi. Hawakujali, baada ya kuisifia tu kuwa gari nzuri, waliendelea na masomo yao. Sauti ya juu iliyokuwa ikimwita Gift ilimfanya aache kusoma na kuangalia ni nani. Gift, mgeni wako huyo, Eliza alisema huku akimwangalia vizuri mgeni wa kiume ambaye alikuwa mgeni machoni mwake. Kila alipokuwa akisongea naye alimwangalia vizuri. Alikuwa ni kijana mmoja mtanashati aliyekuwa kwenye suti nzito. Alijiuliza ni nani. Macho alipotulia alimkumbuka, lakini jina alikuwa amemsahau. Bila kujielewa alijikuta ametupa vitabu na kumkimbilia kumpokea kwa kumkumbatia. Oh, karibu kaka. Asante, upo sawa kama chuma, si unaniona vizuri mrembo? Jambo. Alimgeukia Eliza aliyekuwa bado amepigwa na butwaa. Si jambo shemeji. Eliza, tabia gani? Mtu hujatambulishwa unapayuka. Samahani shoga. Karibu kaka. Nani sijui, Gift atakutambulisha. Huwezi amini, jina lako nimelisahau. Hebu ngoja nikumbuke. Mr. Risen kama sikosei. Oh, nimekumbuka. Talk to me. Ngoja nikukumbushe. Naitwa, niambie kwa nini umelisahau jina langu wakati hata kadi nilikupa? Oh, nimekumbuka. Tell me why. Oh, karibu sana kaka. Tell me why. Ni kweli nilikuwa na kadi ambao nilimpa mama ili siku nitakayotoka tukualike tujumuike pamoja chakula cha usiku. Mama alikuwa na hamu ya kukuona, lakini aliondoka siku moja baada ya mimi kutoka hospitali na kupanga tutakualika. Kibaya hata kadi yako aliondoka nayo na mimi sikuwa nimeiandika pembeni. Nilikuwa na hamu ya kukuona, lakini ndio hivyo, ilibidi nimsubiri mama mpaka arudi. Tuachane nayo. Vipi hali yako? Unajua sijisikii vizuri kutokujua maendeleo ya hali yako. Kibaya zaidi msomi ambaye ni tegemeo la taifa. Tell me why, alisema huku akichanua tabasamu mwanana. Tegemeo wapi? Kila kukicha tunanyanyapaliwa na serikali. Lakini si mambo yametulia? Saa yametulia, lakini jasho limetutoka kila siku mpaka mishipa ya shingo itusimame. Wao mbona huwa hawaandamani kuongezewa posho? Wamesahau na wao wamesoma bure, lakini wenzao ndio wanatukamua. Hata nyinyi mkifika juu mtakuwa hivyo hivyo. Wangapi walisema lakini wamepata wamesahau. Ahadi zao njaa mbaya. Ukiwa na njaa utatoa ahadi za ajabu, hata kuvuta meli kwa mkono ili upate chakula. Ukishiba unawageukia kwa kuwauliza ni nani mwenye uwezo wa kuvuta meli kwa mkono? Wewe utakuwa wa pili. Mr. Tell me why, mbona unatetea au una mpango wa kugombania ubunge? Siku zote kweli utafutiwa sababu ili kuonekana si kweli. Umeshinda basi, tuachane nayo.
Karibu kazini kwetu hapa ndipo tunapoitafuta sembe. Nashukuru, huwezi kuamini, kukaa kwangu kote jijini sijawahi kufika chuoni hapa. Muongo, mtu maarufu kama wewe usifike sehemu kama hii. Gift, yaweza kuwa kweli, pengine hata shida haipo, nije kufanya nini? Eliza alimuunga mkono Mr. Tell Me Why. Kwanza mimi si maarufu kama anavyosema. Ningekuwa maarufu angepoteza kadi yangu na kushindwa kunipata. Tell me imekuwa sababu, basi nisamehe. Leo simu ninao, najua sasa kesi imekwisha. Kuwa na simu sio sababu, muhimu mawasiliano. Sasa utanichoka, usije sema karaa au kumuuzi wifi. Ni hapo nitakapokuwa naye. Sasa Gift, nina imani kidogo moyo wangu utalizika au kutulia baada ya kupata kujua hali yako. Nimefarijika sana kukuta mzima wa afya tena ukibukua. Hata mimi nimefurahi, huwezi kuamini. Siri ipo moyoni mwangu, ipo siku nitakwambia. Tell me why, kila dakika unanifanya niwe mwanafunzi wako wa kujifunza tabia za watu na kufuta dhana kuwa baadhi ya viumbe si wabaya, ila kiumbe mmoja ndiye anaweza kutia doa na kusababisha kuonekana wengine wote ni wabaya. Wewe ni mfano wa kuigwa. Kwa nini unasema hivyo? Ni vigumu kuamini, japo ni muda mrefu nashangaa kuona kama nilikuwa nawe siku zote na kujiona mpweke pale utakaponiaga na kujuta kwa nini nimekufahamu. Gift, una maana gani? Maneno ya Gift yalimchanganya kidogo Tell Me. Ni vigumu kuwa wakili wa moyo wangu, hasa sisi wanawake, pale moyo unapoingia gerezani pasipo kosa, wakati mtetezi yupo ambaye ni muoga kutetea moyo ambao huteseka bila kosa. Ninaweza kuwa nimekuelewa, lakini huenda vile vile sijakuelewa. Hebu niweke wazi, una maana gani kama sivyo nifikiriavyo? Maneno ya mafumbo yalizidi kumweka njia panda. Sio siri, kila muda, kila dakika, kila nikikufikiria nakosa jibu kuwa wewe ni kiumbe aina gani. Hata mama yangu mzazi alikusifia kwa yote ulionitendea. Nashindwa nikulipe nini ili isiweze kukupotezea, ili nami uone ukarimu wangu. Sihitaji malipo yoyote kutoka kwako. Ilikuwa ni wajibu wangu kama mwanadamu kuonesha ubinadamu, hasa pale unapomsababishia maumivu kwa mwenzio, japo ilikuwa bahati mbaya. Lakini elewa, tell me why, siku zote hesabu huanzia moja, lakini kwa upande wangu naomba ifike 11. Nina imani unaijua hesabu hii, hutumika hasa kanisani. Moja na moja huwa moja, kibinadamu huwa 11. Naomba hesabu yetu iende kikanisa ili tupate moja. Nimekuelewa kuliko unavyozungumza, nipe muda. Umenielewa nini? Tell me why. Nina imani mzigo ulionipa umeufunga, ukutaka kila mtu aujue. Kwa mimi muungwana nimekuelewa. Kwa hivyo wacha nikauangalie kama unapendeza, hauna kipingamizi. Nitafurahi kama kile nilichokiota mchana kinakuwa kweli. Nimeamini unaweza kuota huku ukiwa macho. Umeota nini tena Gift? Nimeota moja na moja ni moja, wala si mbili wala 11. Kwa leo, ndugu msikilizaji, unasikiliza hadithi hii tamu, naomba niishie hapa na kuomba subscribe akaunti hii ya Moya the Great Film ili kuendelea kufuatilia simulizi zingine na pia kuangalia filamu na tamthilia. Naomba nikuache na pia nashukuru kwa muda wako wa kuweza kusikiliza hadithi hii.
मैं तेरे आता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारी प्यारी हो जाता तो दिल से नहीं पाता, इसमें तेरे आता मेरा कुछ नहीं जाता, प्यारी प्यारी हो जाता तो दिल से नहीं पाता,
Asante.